Pua ni yako, mdomo pia nao vile vile.
Hey, hey.
Wewe ujua.
Ah, mke wangu, yaani huu ni wewe mtupu.
Mashallah.
Ah. Sasa mke wangu, hili ni swala kubwa ambalo niko nalo hapa. Leo nimefika baharini nimechelewa.
Nafika pale vyombo yani peupe. Bibi nirudi zangu nyumbani, lakini kumbe Mungu alikuwa na sababu zake. Nirudi nyumbani nikae chini na familia yangu tubadilishane mawazo. Nimeshukuru sana.
Sasa nadhani toka tumetoka safari zetu za kutoka Kenya kuja Tanzania nyumbani, nilikwambia kwamba mke wangu sihitaji
Kusikia wala kuona kwamba umeenda wapi, umeenda wapi, umeenda wapi. Ukweli wa Mungu umenisikiliza.
na mpaka sasa hivi uko hapa.
Nilikuonya na nikakukanya, na kweli ulinielewa.
Kikweli wa Mungu, mke wangu mimi nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Basi hilo swala kubwa la kushukuru sana. Alafu maisha ni kama unavyoona mlima, kuna kupanda na kushuka. Sasa mimi sijashuka wala sijapanda, mimi nimefanya kuporomoka miguu juu.
Ila kuna kitu kimoja ambacho mimi kinanikwaza katika nafsi yangu.
Kiukweli wa mambo,
Na kesi nilipewa kama mara 4 mara 5.
kionekana njiani, mzee hivi, mzee hivi, mzee hivi, mpaka mwisho wa siku nimechoka, nikaona bora nikuite na nimuite huyu mtoto hapa.
Niambie, mimi sijaletewa kesi.
Mwanao
Riziki sahihi amekuwa mjeuri. Pana mchumba ule pale kwa
kwa mdhiri pale. Basi unaona ule mchumba, unaona?
Uone.
Ule mchumba sasa hivi mko mweupe kwa sababu ya Hawa. Juzi alishikwa akichuma machungwa na mweupe mchana kwa upe.
Riziki, ama nini ya ukweli ama wasingiziwa.
Ukweli.
Sasa shida kubwa iko wapi mpaka unachuma machungwa ya watu? Kuna kati hapa, ngoja hapa nyumbani nikitoka kwa Songoro
Si machungwa.
Wabebe.
Ndizi.
Wabebe.
silete mapapai hapa.
Walete.
Haya, unakwenda kuchuma machungwa ya watu. Je, kama kuna tego yale?
Tufanya kupewa.
Na wewe ukipewa mwenyewe unajua ukataa, mbona upewe dongo la maji ukaleta nyumbani pa chumba tu kile unaenda pale chumba tu, chumba la shibisha kitu gani?
Hiyo tabia mimi sitaki. Na ikizidi kuendelea hiyo tabia mama, utakwenda kijijini.
Alime. Mkapande kata shingo, mkapanda sio na nini? Na sio sana na maduswala wala la kanisa. Sijui mke wangu.
Si ushaongea naye, ushamwelezea. Ashakusikia, arudii tena. Ndio hivyo, lakini kawaida kuzaa mume wangu mbona. Kwa hiyo kama ushamkanya, ashasikia, amekwambia ni kweli, hajakataa. Na si amekwambia harudii tena. Basi hilo swala tuachana nalo.
Kwa hiyo tupe futari gani leo?
Na chochote tu mume wangu mimi nitapika.
Maana mimi hapa kitu mpaka nimuulize nini? Ah, leo kwa futari gani?
Mchele.
Sasa mchele ni daku ama ni futari?
Iftari.
Futari. Na nini tena?
Na maharage.
Utaniua na maharage yao. Utaniua kabisa. Sasa fanya hivi. Wewe nenda kile kidogo. Chukua nenda chukua mfuko ndani. Mfuko. Shika. Kufanya hizo bajeti zako. Si mchele robo tosha. Robo.
Wa kutosha wewe peke yako.
Alikuwa mamake peke yake. Haya, kafanya mahitaji nenda zako. Na usije kuchelewa huko.
Mke wangu. Ndio mke wangu.